Wananchi wa kijiji cha Dilifu kilichopo manispaa ya Mpanda mkoani Katavi wamefanikiwa kumkamata mtu aliyetambulika kwa jina la Baba Roza ambaye anatuhumiwa kumbaka mtoto mwenye umri wa miaka 12 na kisha wananchi hao kumkabidhi mtuhumiwa kwa jeshi la polisi kwa ajili ya taratibu zingine za kisheria. Wakizungumza na Nipashe Digital, wananchi hao wamesema walichukua jukumu la kumsaka mtuhumiwa baada ya mwenyekiti kuwapa taarifa na kuwaomba waungane kwa pamoja kuhakikisha mtuhumiwa huyo anakamatwa.
Tukawa tunamlia doria anapoishi. Matokeo yake akawa anakuja analala pale, anaondoka usiku. Siku kwa siku tukawa tumemkamata sasa. Kaingia mle ndani, tukataka kumkamata akakimbia. Alipokimbilia na kwenyewe kwa nafahamu hiyo taarifa, wakawa wamemkamata, ndio akamleta kwenye uongozi. Ndio tukapigia polisi, wakaja wakamchukua. Kwa mimi nilichokuwa naomba tu kwa kweli serikali iangalie huyu binti amsaidie. Huyo bwana kama kufungwa kwa kweli afungwe, kwa sababu ukiangalia mazingira aliyomfanyia huyo binti sio mazuri, kwa sababu alimgeuza kinyume na maumbile. Unaona? Kwa naomba kwa kweli kwa hilo iliangalia kwa jicho kabisa.
Kwa upande wao, walezi wa mtoto huyo wamesema walipewa taarifa za tukio na mwenyekiti baada ya kuwagongea usiku wakiwa wamelala, huku mtoto huyo akieleza jinsi alivyofanyiwa ukatili huo.
Ilikuwa nini? Kasherehe. Kasherehe ka mtoto mbatizo. Kasherehe yako tumeenda, baada ya kwenda mimi kaona nirudi nyumbani. Kurudi naweka ubavu tu. Nataka kuweka ubavu kuingia ndani mtoto kwanza simuoni. Ala. Nataka kurudi kuweka unani ubavu. Naona watoto unani mtoto anamleta.
Baada ya kuwa ameshikwa huyo jamaa, ndio walikuja akatuamsha sisi, tulikuwa tumeshalala. Wakaja wakatuamsha usiku, maana alikamatwa ni usiku. Ikabidi ndio wakaja wakatuamsha, tukawa tumeenda kwa mwenyekiti hapo kumuona kuwa ni kweli, wakapiga simu polisi, polisi kaja na gari, tunaona pale wote, wakawa wamembeba.
Nilikuwa natoka kule, nikafika hapo ndo akaja akanikamata mkono. Na akanikata mtama ndo akaanza kuniburuza. Ameniburuza akafika kule akasema hivi, piga magoti. Mimi nikaa nimekataa. Piga magoti nikaa nimekataa, ndo akanikaba huko. Alivyonikaba nikashindwa kupiga kelele. Ndo kunilaza chini na kunifanyia tukio. Nilikuwa sasa kupiga kelele kwa sababu alikuwa amenikaba huko. Alinitishia kisu. Nilikimbia alivyokuja mke wake ndio kwanza kunisaidia pale, mimi ndo kuchomoka pale chini ndo kuanza kukimbia. Nilipokimbia ndo nikafika pale kwa yule mama mlokole, akasema nisaidie nakufa. Akasema nani anakuua? Nikasema yule baba Roza anakuua. Akasema tuna basi kwa mwenyekiti. Sisi tukawa tumeenda kwa mwenyekiti.
Regina Salia ni mwenyekiti wa kitongoji cha Msangama ambapo tukio hilo limefanyika. Amesema mtoto huyo alikuja kwake usiku akiletwa na jirani kwa ajili ya kuomba msaada na hatua zingine za kisheria.
Ilikuwa majira ya saa 8 usiku nikiwa nimelala ndani, niligongewa mlango na jirani, nikamwambia ingia ndani. Alipoingia ndani nikaona yuko na aka katoto. Mimi nikapata mshtuko, nikasema umekatoa wapi aka katoto? Akasema bwana, aka katoto kamebakwa na huyu baba wa hapa saluni. Huyu mtoto amepiga kelele muda mrefu sana. Sasa mimi nilikuwa nahisi labda ni familia yangu, maana wanalala nyumba ya pili. Basi akadai alipofungua mlango akatoka nje. Akasema alisimama kama dakika 5. Unaona, anasikilizia ile sauti inatoka wapi. Unaona? Baadaye ndio akaona sasa aka katoto kakaenda kakamvagaa. Mama, naomba unisaidie. Huyu baba anataka kuniua. Umefanyaje? Amenibaka. Ananiua, nisaidie. Ndio basi wakakachukua. Ni nani huyu anayetaka kukuua? Na aliyekubaka ni nani? Akasema ni Baba Roza anakaa hapo. Wakasema basi twende kwa mwenyekiti. Ndio wakawa wamemleta. Ndio maelezo walionipa hayo.
Tukio la huyu binti kwa kweli, mimi kama mzazi, sababu mtoto wa mwenzio ni wa kwako, Kama mzazi limetuathiri kisaikolojia kwa kiasi kikubwa sana, hata na yeye mwenyewe kisaikolojia limemwathiri. Tulikuwa tunaomba tu serikali kama serikali, kama alivyozungumza mwenyekiti, imetutenga kwa kiasi kikubwa, haitupi ushirikiano kwa matukio yanayotokea hapa kijijini. Sasa tunajiuliza shida ni nini kwa serikali yetu.
Aidha, jeshi la polisi mkoa wa Katavi limekiri kumshikilia mtuhumiwa huyo na mara baada ya upelelezi kukamilika litamfikisha mahakamani kujibu tuhuma zinazomkabili. Neema Huseni, Nipashe Digital.